Bahati mwisho wa lami, yes, ni eneo ambalo liko viungani mwa jiji la Nakuru, now that Nakuru is a city. And mgeni ambaye niko naye awamu hii ni mgeni ambaye atakufanya ushangae, lakini zaidi ya yote utaweza kuona mkono wa Mungu. Pastor Rachel Moraa ambaye katika mwaka wa 2013 ndivyo akakutana na Yesu. And anahudumu na kanisa la The Lord's Sanctuary Ministry Ahero maili 9 na ni mkewe James Nyamweno. James Nyamweno ni vile ambavyo huyo hatungeweza kuwa naye manake alipata shughuli moja mbili, lakini anaweza akakuelezea vituko vyote ambavyo aliweza kupatilizwa na mke wake ambaye sasa kama tunavyozungumza yuko hapa kusimulia ukuu wa Mungu, because this is an amazing testimony. Ukakunywa, ukakunywa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
But we thank the Lord ya kwamba haunywi tena. Lakini mkikutana na mume wako, when was that? Which year was that?
Ilikuwa 207.
Ilikuwa 207. Wakati ambapo taifa nalo lilikuwa na mambo mengi, vita na kila kitu.
Yes.
Mmekutana Nakuru, Nakuru hii.
Tulipopatana na mume wangu tulioana, tukakuja Nakuru vizuri, tukaishi vizuri, lakini ile hali ya kukaa nyumbani bila kazi, yeye anaenda kazi ananiacha tu nyumbani. Kuna wamama walikuja kwa nyumba yangu akaniambia, mbona unakaa nyumbani? Kuna kazi hapa juu, si twende ufanye? Ni kuchuna majani chai.
Na hapa I think yes.
Na hapa juu. So mume wangu akakuja jioni, nikamwambia, akaniambia we enda tu, haina shida. Hata nilikuwa sikuwa na ID. Nilikuwa nachunia kwa akaunti yake. Sasa pesa yangu inarushwa kwa akaunti yake. Anaenda ananitolea tu.
Kwani ID ama ni miaka iko nini? Mlipata ukiwa na miaka ngapi? Ah, tuache.
Hiyo ilichukua muda sababu tuliambiwa kwamba sitachukua, sababu sikuchukua nikiwa shule. Babangu alikataa mwaka, nilikuwa na nyuma na mwaka moja.
Oh.
Sasa so akakataa akasema wacha kwanza kidogo. Kati saa niliolewa, nikakuja tukaambiwa kwamba tulete wazazi ndio sasa nichukue ID, lakini ikachukua muda. Nilikuja kuchukua baadaye na niko naye saa hii.
So mzee akakwambia wewe enda kazi.
Nikaenda kazi, nikafanya kazi. Sasa wale wamama tunapoenda nao sasa, sababu siwezi kuja nyumbani peke yangu, si nitawangojea. Kumbe kuna mahali wanapita wanakunywa pusa. Kuna mahali inapikwa. Sasa naenda hivi, siku ya kwanza nakumbuka sikukunywa. Ya pili ndio waliniambia hii ni kama uji tu.
Onja.
Onja tu. Kumbe ile kuonja kidogo kidogo, sasa hata nikawa dereva kuwashinda. Nikaendelea, lakini sasa nyumbani kukaanza kubadilika. Mume wangu ananiuliza aje, ai, na siku hizi umechange. Na behavior zako si mzuri, na halafu tena nasikia harufu harufu. Namwambia hapana, nilikuwa ninakataa kabisa kabisa, sijakunywa. Na unajua mtu wa pombe hawezi jificha sababu inanuka. Lakini nilikuwa nakataa. Tukaendelea hivyo sasa, ikafika mahali ninaendelea sasa, nikawa wazi sasa mimi mwenyewe naenda kuitafuta. Sasa wache hiyo pusa, naenda kutafuta hata chang'aa. Hii ilikuwa inafungwa minyore, hii makaratasi yenye
Kai. Ilipigwa marufuku ile. Naam.
Ninaenda ninanyonya tu kama hao wengine wananyonya. Sababu sasa ilikuwa inanielekeza tu enda ukunywe, enda ukunywe. Akikuja jioni anapata mimi ni mlevi. Sasa ile ilikuwa inafanya nipige ni kwa sababu ninakataa. Ananiambia kwani mimi nasikia vibaya? Ni mimi naona vibaya? Na mimi sasa niko juu kabisa. Badala nirudi chini sasa niko juu. Ananipiga. Wakati tu ananipiga ndio napata nafasi sasa. Ninaenda vizuri. Ninakunywa, ninakunywa vizuri.
Kai.
Sasa kuna siku moja nakumbuka alinihamisha akanipeleka huko Ahero. Sasa Ahero kumbe amenipeleka karibu sasa na Brewery. Kulikuwa mahali kulikuwa kunapikwa hiyo pombe ilikuwa inaitwa miti ni dawa.
Oh.
Sasa ninakunywa pale, ninakunywa. Nakumbuka siku moja alikuja, ameokoka, akunywi.
Na yeye ameokoka. Kai.
Sasa siku moja nakumbuka nilikunywa, nikakuja nyumbani akanipiga. Ilikuwa usiku, nikatoroka. Kati nilienda ile harakati ya kwenda kwa njia, nikapatana na mwanaume mmoja ananijua. Sasa yeye alikuwa anataka ananishawishi tu nirudi nyumbani na mimi nalia. Sasa mume wangu naye kumbe alikuwa nyuma ananifuata.
Saa hii mume wangu labda hangekuwa hai ama angekuwa jela. Sababu wakati alikuja sasa yeye akafikiria huyu mwanaume ni kunishika kia nguvu.
Ah, ehe.
Unaona?
Yes. Sio ni kama ni usiku ya saa ngapi hiyo?
Akakuja tu usiku kama saa 3.
Allah.
Sasa akakuja tu. Aliinua mawe 9. Hii inapiwa inaitwa 9.
Your husband.
Na unajua ni fundi. Aliinua vizuri hivi. Awekele ule mwanamume. Sasa mimi wacha niseme tu ni Mungu tu alinisaidia. Nikamfuruta tu kidogo shati hivi akarudi nyuma, ile mawe kaanguka. Sasa wakati ule mwanamume alipata nafasi, aligonga mume wangu kofi mzuri mpaka akaenda akienda hivi hata haoni vizuri. Sasa sasa nikaona vita itakuwa hapo. Akanishika, akaita kijana mwingine anaitwa Mose. Kuja Mose unisaidie. Walinibeba juu juu mpaka nyumbani. Na hapo nyumbani situlii. Napiga kelele mpaka jirani akaitwa, mama mwingine aitwa Mama Njoroge akakuja akanipembeleza, mama boss, ni nini? Nyamaza tu, tulia. Sasa akaona hiyo nyumba itakalika. Unajua mume wangu alinifungia kwa nyumba, yeye akalala nje siku mzima na hiyo baridi. Na kulikuwa kumenyesha kwanza matope.
He, he. Na sasa pombe ikiisha kwa kichwa, unakumbuka vituko ulikuwa unafanya?
Alilala. Ikiisha tu natulia. Nakumbuka.
Na mnaulizana maswali, mbona unakunywanga wakati uko normal?
Na ninakataa, namwambia mimi sikunywangi pombe.
Unasema nini?
Nakataa. Shetani alikuwa amenishika kabisa na ananiambia sasa wewe usiitikie. Sababu ukiitikia labda ningekombolewa kitambo. Nakataa. So sasa hiyo asubuhi wakati tu alifungua nyumba akafikiria nitapika chai, maana nilipata kila kitu, alikuwa amenunua mpaka nyama, sasa imeharibika, ilikuwa kwa ile karatasi. Watoto wamelala tu hivyo, unaona watoto wadogo wamelala njaa. Ilikuwa maisha mabaya. Nikatoka vizuri na ile hasira. Sasa situlii tena, nikaenda. Unajua ilibidi aende kwa askari ndio akuja aonye huyo mwenye kuuza hiyo pombe, lakini hakusikia. Askari walimwambia sasa wewe ndio bibi yako, si ndiye ni anaenda huko? Nani anamuita? Sasa ikawa maisha magumu sana.
Na sasa hii vita mnapigana, kabla utuambie hapo, mnapigana watoto wakiona,
Akaona tena anihamishe. Walikuwa wadogo wanalia. Wanalia wanakimbia kwa jirani, wanaambia mama kuja usaidie mama anauliwa. Wanasema baba, waacha mamu, waacha mamu. Ilikuwa ni mbaya.
na ukiwa sober waongeleshe kama mama kuwa
Hapana. Sikuwa naona hiyo.
hata una time yao.
Sina.
So ukahamishwa tena
Hata nikahamishwa tena nikarudishwa Bahati tena. Huko Bahati bado tena nikaendelea tu na hiyo. Nikaendelea tu, nakumbuka hata kuna siku moja sasa amenipiga, nimeenda nimelala kwa mama mwingine, nimeenda kwa DC nimemstaki, ameitwa. Sasa nikarudi kwa nyumba nikaona maisha, nikachukua hata dawa nikunywe sumu.
ujiue. Dawa gani hiyo sasa?
Ilikuwa dawa hii ya kumwaga kwa mboga. Hii wakati umetuta mboga unamwaga hiyo. Sasa akakuja akaichukua akatupa, akaenda kwa pasta mmoja akamwambia. Yule pasta alikuja aliniongelesha, nilisikia sikusikia. Nikaendelea tu na hiyo maisha, nikaendelea na hiyo maisha, nikaendelea na hiyo maisha. Nakumbuka siku moja na wakati tulienda nyumbani, kulikuwa na maishi huko kwetu
Pande gani?
Kisii kwao sasa nyumbani.
Aha.
Jue sasa shetani anataka kuniaibisha kwa watu wengi. Nikatumwa kisiagi. Hey, wacha nikunywe.
Kwa bwana yako nikiwe.
Nilikunywa. Hata ile unga nilijua ilibebwa na nani.
Serious?
Kai. Wa?
Unaenda kukunywa kwa in-laws?
Sasa nataka kabisa wajue ile kabisa sasa, wacha kusikia waone na macho. Nilijikuta tu nimekunywa. Wacha akaishwe chini. Alitafutiwa mpaka bibi, mwalimu, kaambiwa huyu aende kwao. Hii ni maisha gani? Yaani bwanangu alikuwa anakaa kama mtu mwenye, yani unaona mtu mwenye hana mtu wa kuongea na yeye, yani alikuwa anakaa unamwangalia hivi hata wewe unamhurumia tu. Hata akiongea na wazee wengine alikuwa anakaa tu, yani maisha ingine. Unaona huyu mtu hana amani kwake. Lakini unajua nini? Alisema wakati wa mwisho kabisa tumemalizana, tumezikana, sasa tumeitwa kama familia.
Sasa lazima mungeitwa.
Tumekaishwa. Hey, sasa maneno iwekelewe kwa meza. Nakumbuka ilifika ni wakati wake. Akaambiwa sasa ongea. Alisimama.
Nakumbuka aliambia watu wao hivi, mimi najua mke wangu vizuri na Mungu atambadilisha.
Oh.
Kila mtu alirusha mikono, wakaenda ile meeting haikuendelea tena. Unajua walikuwa wanataka aseme sasa aende kwao.
Na hapa ametafutiwa mpaka mwalimu. Ehe, akasema namjua mke wangu.
Vizuri sana. Na Mungu atambadilisha tu. Sababu mimi wakati niliolewa nilikuwa mzuri, hata mother-in-law akanipenda. Hakuna mtu alikuwa anapendwa kama mimi. Na hata ndugu zangu mimi nimewapikia kwa nyumba na nimewakuta town, lakini nawapikia wanaume watano, unawapikia tu. Sister in laws nawapikia na wafulia. Sasa shetani aliingia tu. Lakini mume wangu akasema mimi najua mke wangu, Mungu atamuokoa.
Wengine wote wakasema
Enda huko wewe usitu. Alitengwa. Alitengwa kabisa kabisa kabisa. Hakuna mtu angemuongelesha tena. So sasa wakati walirusha mikono, si hiyo meeting ikaisha hivyo. Tukarudi. Sasa akawa akiniambia sasa, we kubali tu kuniaibisha sababu mimi nitasimama na wewe tu. Tukaendelea tu kuishi tu, tukaendelea kuishi tu hivyo.
Watoto unawaangalianga kama mama.
Nakumbuka nawaangalia lakini sio ile.
Na wakifanya kosa ulikuwa na discipline.
Vizuri sana. Kwanza unawachapa vibaya na kelele. Alikuwa nimepandikwa majina.
Alafu jioni unakuja ukiwa maji. Tena wanaona hey. Ehe.
So, hata nakumbuka saa hivi ninaongea wengi ambaye wale unaona wale walinipeleka tukaanza kunywa nao, saa hii hawako. Wameaga. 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 So sasa kaendelea hivyo, katoka nyumbani tukakuja tukarudi kwetu tu bado. Bado nikaendelea tu. Kaendelea kukunywa pombe.
Ati kuna wakati alikuwa mpaka anakukujia huko anakubeba.
Ananibeba juu. Sasa kuna wakati mmoja nikaandikwa stage mahali hivi hapo Bahati Center, niuzie huyo ni rafiki yangu tuuze chips. He. Kumoja akakuja. Nilienda tu kidogo hivi. Shetani naye. Nikaenda nikakunywa. Wacha nikuje. Nianza kudansi sasa mbele ya watu mpaka watu wanamuita, kuja James uone mke wako. Kuja James uone mke wako. Alikuja tu akaniweka kwa pikipiki na sitaki. Ninarusha akanipeleka mpaka kwa nyumba.
Hey.
Nikaendelea tu. Ninatoka ninaenda kutafuta pusa mbali huko Malima, kunaitwa Malima huko juu, majani chai huko. Ninakunywa, anakuja anaitwa, anakuja mpaka huko. Kwanza ninakunywa nikijuna majani chai, unajua nilikuwa nachunaga. Sasa na kilo nazo si mingi. Hata kama pesa inaingia kidogo. Sasa ananiambia hii kazi naona kama ni hasara tupu, sababu we unaenda na hata pesa sio mingi.
Pesa yote ndio unapeleka.
Sababu masaa mingi ni ya kukunywa. So sasa nikaendelea hivyo. Yeye, unaona mke ndio boma. Sababu hata kama alikuwa anaenda kanisa sio ile anafuatilia, sababu hana amani.
Yeah.
Hana amani.
Nyumbani amevurugwa.
Nakumbuka siku moja kulikuwa hapo kwa plot kulikuwa na washirika ambao walikuwa wanashiriki hiyo kanisa hapo kwa hiyo plot. Sasa siku moja pastor, Miss Pastor sasa anaitwa Pastor Milika, ni mke wa Reverend. Siku hiyo alikuwa wakakuja tu kukunywa chai ya mtoto. Wakaambiwa unajua mtoto wa jirani hapo alikuwa anaenda kanisa sasa.
Oh, ulikuwa umejifungua? Oh, ehe, ehe.
Mimi sijaokoka. Wakaambiwa unajua hii plot ndio James anakaa. Unajua ni hiyo kanisa tu alikuwa ameokoka. Sasa akaingia kwangu akanisalimia vizuri na sikuwa najua mimi, nikawaambia yeye hivyo hivyo na wakaenda. Sasa baada ya siku nyingi, nikaendelea kukunywa pombe. Kuna wakati ilifika sasa imekuwa too much. Mzee amechukua nguo, ametoka, ameenda. Aniache. Tulikaa kama wiki mzima. Akapiga simu. Alipopiga simu akasema niko mbali sana, nataka kukuja. Uko na pesa hapo unitumie? Tena unaona amekumbuka. Nikamwambia kumbe ako kwa mlango. Alikuwa anataka kusikia vile. Akaingia. Haya, nikaendelea kukunywa. Hata nimefukuzwa, nimeenda nyumbani, bado ananifuata huko.
Anakukujia.
Ananikujia mpaka kwetu. Sasa babangu anamwambia, basi enda kwenyu mwache huko, mimi muniite huko. Nikuje kufanya nini? Nikuje kusikia hiyo maneno, maana mtoto wangu ulipomtoa hapa, mimi huku kwetu hatupiki pombe.
Na hakuwa anakunywa.
Hakuwa anakunywa sababu ni jamii, watu wameokoka. Tuko na mapastors, mareverend kwa boma yetu.
Sasa mimi sijui hiyo, anakataa anasema mimi sitaweza kuishi peke yangu. Sasa anamwambia basi ya nini? Tena tukatoka tukarudi. Sasa wakati niliona hii maisha imekuwa ngumu, mimi mwenyewe usiku, ai, nikasikia pana hii maisha.
Hiyo siku ulikuwa umekunywa?
Ilikuwa nimekunywa na nimepigwa. Kwanza ile aibu ilikuwa sasa kwanza kuna wakati mzee wangu alikuja akakuta mimi ni mlevi, akanipiga, nikatoka nikaenda kwa rafiki yangu. Huyu rafiki yangu tulikuwa tunakunywa na yeye, sasa hayuko, ni marehemu.
Oh oh.
Sasa wakati alikuwa ananifuata huko, ananiambia rudi nyumbani na watoto, acha kurandaranda na watoto, alinikuta nikitoka kwa nyumba hivi. Sasa wakati ananiambia hivi tukaa tunafurutana, wale huyo mama na mama mwingine alikuwa hapo akafikiri ni kunipiga na nipiga. Wacha wamfahamie. Alipigwa na mawe na wamama. Alipigwa na mawe na wamama.
Guy.
Aligongwa, aligongwa, aligongwa mpaka wazee wengine walikuwa hapo kwa maduka wakakimbia, wakamshika, wakanichukua, wakachukua mimi kando na mzee kando, wakamwongeleza, wakamwambia huyu ni mlevi. Kenye utafanya tu mpembeleze mrudi kwa nyumba kwanza.
Sasa hii siku
Sasa baada ya siku nyingi, sababu nimeendelea hivyo, nimeendelea hivyo miaka mingi kutoka 2007 mpaka 2013.
hii ilikuwa ni kama miaka ngapi hivi? Ehe. So
Sasa hiyo siku moja wakati sasa aibu imepatikana tena kwa stage, sababu nimekunywa pombe, nilikuwa nafanya kazi tena, aibu imepatikana. Mimi mwenyewe sasa usiku nikateseka sana mawazo yangu, nikasikia hapana, wacha niende nitafute kanisa yoyote kesho, mi niingie nione kama hii aibu itaniondokea. Asubuhi nimeosha watoto wangu vizuri, wameoga. Sasa tunatoka. Ile teke ilinitoa kwa nyumba. Hey, alifikiria sasa ni kwenda na kunywa. Nikukunywa naenda kukunywa. Alinisukuma na teke. Nikaenda nikashika ukuta ule mwingine na mtoto sasa mwenye aliaga alikuwa kwa mgongo.
Oh, lakini hakuwaga because of that.
Nikashikilia.
Okay.
Ni ugonjwa tu.
All right.
Sasa nishikilia hivi. Nikaenda nikilia kwa njia. Nikaenda nikasunguka, bahati kanisa ni mingi naenda. Ai, nasikia hapana. Unajua nini? Mungu aliniongoza mpaka ile kanisa alikuwa anasoma na sikuwa najua kama iko hapo. Nilienda nikaenda huko, nikakaa nyuma. Wakati sasa wanaitana wageni, nikasimama.
Haya.
Nikasimama pale nikasema nataka kuokoka. Machozi mingi.
Na yuko huko ndani saa hiyo.
Hayuko sasa. Hayuko.
Lakini hiyo ndio kanisa huwa anashiriki.
Yes.
Ehe.
Sasa nikasema naokoka. Wakati niombee wokovu, mchungaji akasema sasa wasalimie vizuri, uambie umeokoka. Wakati ninawasalimia, ndio sasa nilifunguka macho, niliona majirani huko wale. Kumbe wanashiriki kanisa. Nikawaona wako huko, nikawaambia nimeokoka. Tukaenda nyumbani nao wakiwa na furaha sasa. Hata mzee hakujua na sikumwambia nimetoka kanisa, akakuja akapata bado mimi si mlevi. Kesho yake sasa akaanza kuniangalia akaona sasa mimi kenye kilinisaidia ni maombi. Sasa nikaanza tu nikasikia wanasema maombi ni Jumanne, nitaenda. Naenda maombi Jumanne. Alhamisi ni ushirika, ninaenda. Kitu yenye nilikuwa naye ni furaha kwa sababu nimeokolewa. Nasimama nasema sina ushuhuda, lakini furaha iko ndani yangu.
Oh, yes.
Siku moja nakumbuka Reverend wetu alisema, Reverend Moshina akasema hivi, pokea ushuhuda katika jina la Yesu. Wacha ushuhuda sasa ikakuja, sababu nilianza tena kushuhudia.
Ehe.
Sasa nikaanza kushuhudia, nikaanza kushuhudia. Sasa mzee hapo ndiye aliona, sababu naamka saa 9 ninaomba. Sasa Biblia naye namwambia, unajua ni yeye anifundisha kusoma Biblia. Nilikuwa nasoma sielewi. Ananiambia omba Mungu atakufunulia. Hivyo tu, hivyo tu tunaelekezana. Sasa akakuja kujua, sasa tukaanza kwenda pamoja kanisa. Hatuachani sasa. Tunaenda kanisa. Nikiona wale washirika wenzangu sasa wanachelewa kanisa, ninaleta watoto, maana kwangu hakukuwa hata na kiti moja hivi. Kwa mlevi ni nini iko huko?
Aha. Hakuna.
Hakuna. Ninawaleta wote na watoa manguo na waosha, naleta manguo kutoka kwao na wavalisha, naambia sasa twende kanisa. Tunaenda. Nikawa hivyo mimi maisha yangu kama ni kesha ninaenda.
Oh my God.
Ninaenda. Sasa wakati siku moja nilijazwa na Roho Mtakatifu na sikujua ni nini kwa kanisa.
Wow.
Apostle mmoja alikuja huko wakati huo na alikuwa mbele akasema, na kumbe Roho Mtakatifu ananishukia na sijui.
Ehe. Ehe.
Mimi naangalia watu. Anasema ni wewe. Ninaangalia sasa ni mimi. Wakati nilikamatwa niliomba, hata sijui nilitoka hapo saa ngapi.
Oh my God.
Sasa nilijazwa hivyo.
Sasa kuanzia hapo nikaanza kufanyika kiongozi kanisa, nikawa kiongozi wa ushirika.
Oh. Yule mwenye alikuwa anakunywa pombe mpaka anabebwa na mume wake na kudance kwa stage na kwenda kwa in-laws kwenda kukunywa huko mpaka unga wa ugali unapotea.
Yule yule yule. Yes. Hivyo hivyo hivyo. Mchungaji wangu akasema wakati komiti ya kanisa ilikuwa inabaki, akasema Mama Boaz, dada Rachel asiende. Nikashindwa ni nini. Sasa ndiye aliwaambia pana, mimi nimeona ya kwamba dada Rachel akuwe caretaker wetu wa kanisa.
Ehe.
Tia before tena akakuja akasema ushirika moja ikazaa shirika lingine, sasa imepanuka. Nikatumwa huko Asarida sasa kama kiongozi kwa hiyo shirika. Sasa kuanzia hapo hivyo nikawa kiongozi wa praise and worship team, nikawa kiongozi wa vijana. Hivyo tu Mungu anaenda na yote ninafanya. Kanisa ninaosha vizuri, ninang'arisha madhabahu, nafanya kazi ya Mungu. Nilipata nguvu mpya na kabisa.
Sasa nyumba yako imepata amani. Mzee ameona.
He, ukiona mzee wangu unaweza sema huyu ako kwa ofisi, ako sawa kabisa.
Hey. Watoto wakaanza kuona mama ambaye
Wakasoma. Sahii my first born anasomea Jomo Kenyatta Boys, ako form 3.
ehe.
Na sijui kama ningesomesha mtoto wakati huo, singeweza, sababu hata nursery angeenda.
Au ungeweza. So ulienda ukajipata umekuwa mchungaji.
Sasa kuanzia hapo nimeingia kazi ya uchungaji Januari this year, Januari tarehe 30 ndio sasa nilipewa kanisa, na nimesoma mpaka nimesomea Bible. Mungu tu.
Hey.
Oh, nasema hivi, wewe labda ambaye unapitia mambo magumu, labda ni mtu mmoja wa familia anakunywa pombe, ama ni mume ama ni mke, wacha nikwambia kwamba hakuna ambalo haliwezekani kwa Mungu.
Glory to God.
Ikiwa ni mimi Mungu aliokoa, hakika ataokoa huyo mmoja wako ambaye umeona kana kwamba hataokolewa. Ataokoka kwa sababu kuna nguvu kwa Mungu. Maana mimi Mungu amenitoa mbali. Wewe kenye utafanya tu mpende, muweke karibu, muongeleshe na kumuombea zaidi, kwa sababu Mungu anaokoa na anadumisha na anasimamisha.
Amen.
Saa hii ni mimi amenifanya kuwa mtumishi wake, ninahubiri Injili, nimeombea wengi wenye wanakunywa pombe. Saa hii niko na washirika ambao niliombea ni walevi chakali, na Mungu alinituma huko. Kwa hivyo kuna nguvu katika Mungu.
Amen.
Uamini kwamba Mungu anaokoa.
Amen.
Na hakika nimemuona. Nyumba yetu iko na amani, iko na furaha. Kuna watu wanaishi na amani kama sisi.
Yeah. Mpaka wale wenye walikuwa naambia wake zao nisiwahi kuona na mke wa fulani.
Tunaishi. Yes. Wanakuja tunaongea, wananituma, wananiambia ndio uongeleshe fulani. Sasa mashauri, naona unapigiwa simu kutoka nyumbani, unaambiwa kwamba tuombee.
Oh.
Wamejua kwamba kuna Mungu.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo kama wewe ndio uliokoka na ukaacha pombe, hakuna jambo linalomshinda Mungu.
Hakuna, yote yanawezekana kwa yule ambaye anaamini, kwa sababu mimi niliokolewa na nikakombolewa kabisa.
Amen.
Amen. Kwa hivyo niko leo hapa nikitukuza hilo jina la Mungu na nikisema kwamba hakika Mungu anasimamisha na anaokoka, anaokoa.
Pastor, hey, barikiwa.
Amen. Amen.
Hizo dakika nimesikia ni kama tuko ndani ya movie, you know, like mtu akikuangalia na asikize unaongea kuhusu wewe wa siku gani, mtu anaona hao ni watu wawili tofauti.
Tofauti, yes.
Yaani ulibadilishwa mzima mzima.
Kabisa.
Mpenzi mtazamaji, Pastor Rachel Moraa amekueleza changamoto ambazo zilikuwa katika ndoa yake, kwa sababu sasa yeye ndiye alikuwa mtu wa kubugia kileo, mpaka anakwenda kule kwa in-laws anakunywa huko, mpaka inafika mpaka na mahali mumewe anatafutiwa mke mwingine ambaye hata alikuwa ni mwalimu, lakini mumewe anasema ya kwamba mke wangu namjua, na katika wakati ambapo unastahili Mungu atambadilisha. And for sure God came. You are just about to give up. Ukimwangalia yule unasema ya kwamba nimeshindwa, awe ni ndugu yako, dada yako, mzazi, ama hata mume na mke. God is coming through for you in a big way. And one day hata wewe utatestify na kusema ya kwamba nimemuona Bwana na kwa kweli Bwana anapendeza. Kamiti is my name. Hadi next Sunday, lala salama kesho ndani ya Raushwa.